Kila pumzi unayoitoa na kuingiza, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini naamini uwepo wako wewe, sala zako ndizo ambazo zinakuokoa. Mimi nakuombea wewe, wewe unaniombea mimi, yule anakuombea wewe. Ndio sababu kubwa mimi na wewe leo tupo hai. Shukrani sana kwa muda wako, nashukuru sana. Leo ni siku nyingine tena tumekutana. Leo nakuletea mambo matatu muhimu ambayo hupaswi kuyagugo kamwe katika maisha yako. Unajua ni kwa nini? Kitu gani kitakutokea ukiyagugo? Ungana nami. Mimi naitwa jimmygodfrey. Karibu sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Nadhani kila mtu anafahamu kwamba Google imerahisisha njia za kufahamu mambo mengi sana duniani ambayo binadamu angepaswa kutumia muda mwingi sana kuyatafuta na hata kulipia ili aweze kuyafahamu. Kupitia Google unaweza kuwa na shule ya ziada ya ufahamu wa mambo mbalimbali yakiambatana na picha mbalimbali za kile ambacho unakitafuta. Na haya yote yanatokea ili mradi tu kama kuna mtu hapa duniani aliwahi kuweka mambo hayo kwenye mtandao kwa ajili ya umma kwa lengo la kuelimisha ama kuburudisha. Nadhani kila mtu anafahamu kifaa ambacho unatakiwa kuwa nacho ni kompyuta ama simu yenye mtandao ama internet. Naweza kusema Google ni kama kioo cha ubongo wako. Chochote unachotaka kukiangalia ndicho kitakachojitokeza kwenye kioo cha kompyuta yako au simu yako yenye mtandao ama simu yako yenye internet. Wengi tumepata elimu kubwa sana na ufahamu wa mambo mengi sana makubwa na muhimu kupitia Google. Tunapata habari mbalimbali, burudani na mengine mengi sana. Lakini nakumbuka mwalimu wangu wa chuo alishawahi kuniambia kuwa Google ni msaada mkubwa sana kwa masomo yako, lakini ni chanzo kikubwa cha kukupumbaza. Aliniambia Google will make you stupid. Yaani Google inaweza ikanifanya mimi kuwa mpumbavu, kuwa mjinga, kuwa mpuzi ambaye inaweza nikastahili hata kupigwa vibao. Na kauli hiyo ndiyo iliyofanya niweze kufikiria ni mambo gani ambayo sipaswi kuya Google kamwe katika maisha yangu. Na endapo nikiya Google yatanifanya kuwa mpumbavu na yanaweza kunizuru katika maisha yangu. Kwa bahati mbaya, wataalamu wa saikolojia wanaeleza kwamba akili ya binadamu hutamani sana kuangalia mambo yaliyozuiliwa kuangaliwa kuliko mambo yaliyowekwa bayana. Tukumbuke kuwa Google ni kama soko huria la mawazo ambalo karibu kila utakacho utakipata kiurahisi sana, lakini huwezi kununua usichokitaka. Kila aina ya usafi, kila aina ya uchafu hutupwa katika mtandao wa Google. Lakini mambo ambayo hupaswi kuya Google kamwe katika maisha yako ni mambo yote ambayo kwanza yatakubadili saikolojia yako na kufuata mambo ambayo kabla ya kuya Google ulijua kabisa hayafai katika jamii uliyopo. Lakini pili ni mambo yote ambayo ni haramu kuyatamka ama kuyazungumzia katika jamii yako. Na kabla ya kugugo jambo lolote lile, jiulize, unataka kuyafahamu ili upate faida gani? Je, unahisi ukiyaona yatakusaidia kuendeleza zaidi maisha yako au yatakuondoa kwenye reli ya maadili na imani yako? Lakini tatu, mambo yote ambayo yanaweza kukuharibia siku kisaikolojia. Unaweza kuona mateso, uchafu na mambo kama hayo ambayo yatakugharimu sana katika maisha yako na kuichafua akili yako isiweze kufanya kazi kama ambavyo ilitakiwa ifanye kazi. Usijaribu kugugo vitu unavyovichukia. Kisaikolojia vitakugharimu sana, hususani kama hakuna sababu muhimu ama sababu chanya zaidi ya kuweza kuviona. Baki salama, usigoogle kila kitu. Google isikufanye kuwa mpumbavu. Google kwa malengo chanya na matokeo yatarajie kujenga zaidi badala ya kubomoa. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali enjoy kuwa nasi kila siku. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.